Sitaki mchumba eti bora mchumba. Nataka mchumba aliyekuwa na usichana wake. Na kama ndani ya hiyo ofa yako utasubutu kuniletea mchumba ambaye hayupo kwenye usichana wake, kitachokukuta ni kifo.
Sanjina, hivi nimekwambia mara ngapi wachane na Sila, lakini bado uelewi. Hivi unajua kweli unachokifanya? Eti nakuuliza wewe, unajua kweli unachokifanya?
Najua na naelewa kipi ninachokifanya. Mimi ninavyoona wewe kaka, wewe hapo hujawahi kupenda na ndio maana uko hivyo. Sasa nikwambie tu, mimi wewe ambaye unataka wewe niolewe nawe, simpendi na sitaki tu. Ninayempenda mimi ni Sila na ndo ambaye yupo ndani ya moyo wangu na ndo atakaye kuja kunioa.
Kimya!
Hizo na maongezi na wewe.
Sawa. Tena. Mnaweza mkaenda. Niliwaitia hilo tu.
Vipi kuhusu jibu langu? Na unajua jinsi gani mimi nakupenda.
Hata na mimi nakupenda, ila sina muda wa kutosha kukaa na wewe. Naona kama nitakupotezea muda.
Sawa, mimi nipo radhi nipoteze muda wangu kwa ajili yako, ila nahitaji mapenzi ya kweli tu kutoka kwako.
Sawa.
Ila usinisahau.
Sitakusahau.
Kweli.
Sanjina, hivi unamjua yule anayekaa naye pale ni nani? Nakuuliza wewe, unamjua yule anayekaa naye pale ni nani? Kwa taarifa yako, yule ni mdogo wake mfalme na ndio kiongozi wa himaya zote tatu hizi. Anataka kukuoa lakini unakataa. Mwisho siku unafanya ujinga. Sawa, sumeamua. Haya
Kaka, naomba unisaidie. Mimi sikuwa najua kama yule ni mdogo wake mfalme. Na kaka, unajua kabisa mimi ndoto yangu siku moja kuja kuwa malkia. Naomba nisaidie kaka yangu.
Sanjina, ulipata bahati Ukachezea bahati. Hivyo mimi sina cha kukusaidia. Ungekubali kuolewa na mdogo wake mfalme, ungeniheshimisha mimi na familia yetu pia ungeheshimisha. Lakini wewe hukutaka hilo. Sasa unataka mimi nikusaidie nini?
Kaka.
Nisubirini hapa hapa.
Sawa Malkia wangu.
Malkia, una taarifa kuwa mfalme ndugu yake na kumtafutia mchumba kijiji cha tatu?
Na wewe nisubiri hapa hapa.
Kaole, hivi kwa nini unamfanyia hivi Malkia? Unajua kuwa najua kila kitu unachokifanya kuhusu Malkia.
Shh. Tambua wazazi wetu wamefariki tangu mimi nikiwa mdogo, na jukumu la kunilea mimi wakakuachia wewe. Hivi kweli leo unakuja kunitelekeza katika hali hii? Naomba nisaidie kakaangu, pia unisamee. Kweli nimekosea na nakiri makosa yangu.
Nakusaidia kama ndugu yangu tu. Lakini ikiwa ndo mtu mwingine, mtu baki, nisingekusaidia. Niachie mimi, nitajua nitafanya nini.
Iko ndio kilichokuleta hapa. Kazi yako nadhani naijua. Kumlinda Malkia na sio kuangalia maisha yangu. Mahusiano yangu mimi na mfalme iwe siri yako. Ukijaribu kumwambia mtu mwingine nitachokufanya, hautonisahau maisha yako.
Mizimu, nimekuja kwenu, naomba mnisaidie. Dada yangu ameshindwa kulinda usichana wake, alafu kija kuangalia mdogo wake mfalme anataka kumuoa na ameahidi kama dada yangu atashindwa kuulinda usichana wake basi ataniua mimi na dada yangu. Naomba mnisaidie niweze kujikwamua kwenye kipengele hiki.
Tutakusaidia kwa sababu wewe unatokea katika falme hii, katika himaya hii. Vinginevyo tungekuacha uangamie, tungekuacha uangamie, uangamie, uangamie. Hivyo basi, mwambie dada yako awe makini sana kwenye kuchukua maamuzi, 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 maamuzi. Usijali, tutakusaidia, tutakusaidia, tutakusaidia. Ha.
Sawa, nimeelewa. Nitashukuru kama mtanisaidia.
Mganga Joka, hebu mwangalie binti yangu anavyotia huruma. Hivi unashindwaje kumtoa humu ikiwa wewe ndio uliyemtumbukiza humu na wewe ndio uliyemuumba huyu? Hebu fanya jitihada zako zozote atoke humu.
Ngoja nimtoe, ngoja tujaribu. Mimi sishindwi kitu. Embu shika kwanza. Mizimu ya Kolelo, mizimu ya Simbawanga. Malkia, tumbo, mbavu, kichome kinauma.
Mganga Joka, Mganga Joka,
Tondoke nyumbani. Nimeshindwa mpaka sadaka tu hapa, sawa?
Mganga Joka,
Nimeshindwa Malkia, mpaka sadaka tu hapa. Malkia,
usijali binti yangu, Nitarudi hapa.
Malkia, Malkia.
Ulikuwa unasemaje? Nilikuwa nimekuletea taarifa tu.
Mama!
Birisu, subiri, usiwe na wasiwasi. Mdogo wako amerudi katika hali yake ya kawaida, wala usiogope.
Sanjina, safari wapi leo?
Nimetoka kaa kukaa ndani. Kwa hiyo naenda kuzunguka zunguka kidogo kwa marafiki zangu.
Sawa, ipo hivi kwa sasa hivi hapo ulipo, sawa, tayari nishakusaidia, tayari umerudi kwenye hali yako ya zamani. Hivyo basi unatakiwa uwe makini sana, sawa?
Sawa kaka, usijali kuhusu hilo.
Haya, sawa, unaweza ukaenda.
Sila, nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu, na jambo lenyewe ni kwamba kuanzia leo mimi na wewe mahusiano yetu ndio yanaishia hapa.
Sanjina, unatambua wazi mimi sipendi matani mabaya. Alafu unajua namna gani ninavyokupenda. Kwa hiyo nisingependa unitanie hivyo. Wewe ni mtani mbaya Sanjina.
Hivi Sila, ukiniangalia unaona nimekuja katika sura ya utani? Sina utani, ninachoongea ninamaanisha na kinatoka moyoni kwamba kuanzia leo usinijue nisikujue. Ukiniona fanya kama umeona mtu tu wa kawaida.
Sanjina, usinifanyie hivyo lakini Sanjina.
Nadhani umenielewa.
Sanjina.
Sanjina, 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 Sanjina.